Matumizi ya magenge katika shughuli za kisiasa yameendelea kuzua hofu miongoni mwa wananchi. Baadhi ya wananchi tuliowahoji wanasema tabia hiyo inaleta hofu, inachochea vurugu na kuhatarisha usalama wa raia. Wanasema si jambo linalofaa katika jamii ya kidemokrasia na wanatoa wito kwa viongozi kuendesha siasa za amani badala ya kutumia vitisho au vurugu.
It's a negative impact on our society because oh, the young people wanasoma wapate kazi, but wanatumika kufanya vitu mbaya instead of finding employment for them. Yeah, so it's very negative on our society and on everyone else, and it's a big loss to our country.
My name is Alex, na mi kwa opinion yangu kwa hiyo issue ni ati si kitu poa kutumia vijana hivyo vibaya, na then how vijana wanaweza end up wakiumia. Most tumeona cases vijana wanaumia kwa ground na hakuna like hadi hawacompensatiwa. So politician kutake advantage kwa venye vijana wako jobless si kitu poa. So hadi politicians wanaweza pea vijana pesa, like waoneshe job opportunities hadi kuliko like kuwaingisha kwa shida kwa tu pesa tudogo tudogo. Nao vijana wasiitikie kutekiwa advantage.
Hawa goon hatujui ni akina nani. Tunaona tu vurugu kwa kila mikutano, wameingia hata kwa makanisa. Tungetaka pia kukemea hawa goons na wale ambao wanafadhili goons.
Wananchi hao pia wanaitaka serikali pamoja na vyombo vya usalama kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wote wanaohusika ili kuhakikisha usalama wa wananchi unalindwa na shughuli za kisiasa zinafanyika kwa amani. Wananchi wanasema matumizi ya magenge katika siasa yanapaswa kukomeshwa, wakisisitiza kuwa yanahatarisha usalama wa raia. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Victoria Mnyazi.